Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Msomi na mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Bwana Kassim Kibao amemjia juu mbunge wa Kisesa Bwana Luhaga Mpina kwa kitendo chake cha kupotosha umma juu ya shutuma alizotoa kwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kwamba amepotosha. Akizungumza na waandishi wa habari nchini jijini Dar es Salaam, Kibao amesema kitendo alichofanya Mheshimiwa Mpina ni kukosa subira, kwani alipaswa kufuata ushauri wa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson, ambaye alimtaka kuleta ushahidi juu ya shutuma hizo na nyingine mbalimbali.
Chache ambayo kimsingi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yanazusha taharuki mbalimbali. Kwa hapa kutoa ufafanuzi wa hayo mambo, lakini pia kutoa taharuki kwa baadhi ya wananchi, kama sio wananchi wote wa nchi yetu. Siku mbili tatu nyuma, nadhani wengi ambao mnafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kumekuwa na taharuki kutokana na taarifa ya mbunge Mpina na shutuma mbalimbali kwa waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe. Sasa kinachoendelea hakina afya kwa nchi yetu. Kwa maana mimi kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa na uchumi na msomi, nimeona kuna tija ya kuja mbele za watu na kuzungumzia baadhi ya vitu. Kwanza mimi nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua alizozichukua baada ya ile taarifa. Kumekuwa na minong'ono mingi sana na hata sisi wa Tanzania tumekuwa tunajiuliza. Mheshimiwa Mpina aliombwa ushahidi bungeni lakini hakuleta. Tulibaki na maswali wa Tanzania baada ya kuona ule ushahidi, baada ya kupelekwa bungeni ule ushahidi ukapelekwa uraiani. Sasa sisi kama Watanzania tulitegemea Mheshimiwa Mpina apeleke ule ushahidi bungeni na si kuleta huku uraiani. Kwa maana kwamba sisi tulikuwa hatujui nia ya Mpina ni nini. Nia ya Mpina ilikuwa ni kuleta taharuki kwenye jamii, ama ndo alikuwa anahisi anaweza akapata majibu sahihi kutokea bungeni au majibu kutokea kwa serikali. Kiukweli sisi kama Watanzania tulipatwa na mshangao sana na mshtuko. Tulitegemea yeye asubiri, kwa sababu alishaambiwa atapewa majibu na nani? Na bunge. Lakini yeye hakutaka kusubiri. Hakutoa vibali vya kuagiza sukari kwa mkono wake. Badala yake aliagiza Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo hiyo ina instrument ndani yake ambayo inaitwa NFRA, National Food Reserve Authority. Ukiangalia historia ya NFRA, National Food Reserve Authority, ilianzishwa mwaka 1973 mpaka 75 baada ya ukame. Lengo kuu ni kuhakikisha usalama wa chakula, lakini pia kuhifadhi akiba ya chakula toshelevu kwa mahitaji ya nchi. Hayo ndio yalikuwa malengo ya NFRA, kwa sababu ya ukame ambao ulitokea kipindi hicho 73 mpaka 75, tukaanzisha NFRA ili tuwe na reserve ya chakula ndani. Na Mheshimiwa Bashe alitoa kibali kwa NFRA, aliagiza NFRA kutoa vibali vya uagizaji wa nini? Sukari. Sasa unaposema Mheshimiwa Bashe amekuja na ufisadi, mimi kiukweli sidhani kama hiyo hoja ina mantiki. Hiyo hoja haina kabisa mantiki. Nia ya Mheshimiwa Bashe ilikuwa ni njema kabisa, kuhakikisha NFRA haikosi sukari ndani, haikosi sukari nchini. Na nyote mnajua umuhimu wa sukari. Kila Mtanzania anatumia sukari. Demand ya sukari ikiwa kubwa, alafu sukari iko ndogo ndani, ndio pale tunasema kwamba unaweza kukuta mfumuko wa bei, walanguzi mumu wanaingia, kila mtu anapanga bei anavyojisikia.
Sasa kama wewe unataka kunusuru nchi, unasemaje Mheshimiwa Bashe ni fisadi ikiwa yeye alitoa vibali ili sukari iagizwe ije irescue situation kama hizo?
Kutoka Dar es Salaam, Jumanne Magazi, Zenj TV.
Zenj TV.